Ninakusalimu kwa jina la Bwana wetu Yesu Kristo. Ninakualika katika mfululizo wa masomo ya mwongozo wa kujifunza Biblia, na leo tunaendelea na ile robo ya 4 ya mwaka 2023. Somo la robo hii ya 4 linasema utume wa Mungu ndio wangu. Leo tutaliangazia somo la 11. Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba yetu na Mungu wetu uliye mbinguni, ninakushukuru kwa sababu ya rehema zako na upendo wako maishani mwetu. Ninakushukuru kwa namna ambavyo umeendelea kutulinda sisi ambao ni wadhambi, na nakushukuru kwa neema ambayo umeendelea kutupatia kila siku. Tusamehe dhambi zetu. Enda nasi tunapojifunza somo hili katika jina la Yesu Kristo. Amina. Somo la 11 lina kichwa cha somo kinachosema utume kwa ambao hawajafikiwa, sehemu ya pili. Kumbuka juma lililopita tulikuwa na sehemu ya kwanza ya somo hili. Fungu la kukariri linatoka kitabu cha Mathayo sura ile ya 15 na ile aya 28. Neno la Mungu linasema, ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile. Katika juma hili tutajifunza mafungu ya Wafalme wa Kwanza sura ile ya 11 aya kwanza hadi ya 6, Mathayo Mtakatifu sura ya 4 aya 23 hadi 25, Mathayo Mtakatifu sura ya 15 aya 22 hadi 28, Marko Mtakatifu sura ya 7 aya 24 hadi 30, Matendo ya Mitume sura ya 10 aya 34 na 35 na Mathayo Mtakatifu sura ya 8 aya ya 10. Katika maelezo ya Sabato mchana, mwandishi anaandika, tangu mwanzo Mungu mwenye upendo aliwatafuta watoto wake waliopotea. Mwanzo sura ya 3 aya 9. Na hadi sasa Mungu huyu huyu mwenye upendo bado anatafuta kuwafikia waliopotea. Tazama Ufunuo wa Yohana sura ya 14 aya 6 hadi ya 12. Pamoja na waliopotea katika miji. Mnamo mwaka wa 2018, Umoja wa Mataifa ulichapisha matokeo yake ya hivi karibuni ya idadi ya watu yanayosema kwamba asilimia 55 ya wakazi wa sayari hii wanaishi katika maeneo ya mijini. Na hii itaongezeka kama muda utaendelea kuwepo hadi kufikia asilimia 68 ifikapo 2050. Hii haiepukiki. Lazima tuwashuhudie walioko mijini. Lakini watu wengi wa Mungu wanatenda kama Yona alivyofanya alipoitwa kushuhudia katika mji. Kwa sababu yoyote ile wanaikimbia kazi hiyo. Kwa kuwa yote yaliyotangulia kuandikwa yaliandikwa ili kutufundisha sisi, ili kwa saburi na faraja ya maandiko tupate kuwa na tumaini. Warumi sura ile ya 15 na ile aya ya 4. Hilo linajumuisha kile kilichoandikwa kwa habari ya Yona. Akiwa hapa duniani, Yesu hakuwahudumia wale tu waliokuwa katika miji ya Israeli, bali pia wale waliokuwa katika maeneo ya kigeni, yaani wale walio nje ya taifa la Kiyahudi na wateule. Juma hili tutajifunza kisa cha Biblia kuhusu utume wa Kristo katika Tiro na Sidoni na kupata masomo ya kutumia katika maisha yetu leo. Jifunze somo la juma hili kwa maandalizi ya Sabato ya Disemba 16. Siku ya Jumapili kutakuwa na somo linalosema utume kwa maeneo ya ng'ambo. Siku ya Jumatatu somo litasema kuwatafuta makutano. Siku ya Jumanne somo litasema katika Tiro na Sidoni. Siku ya Jumatano, mwache aende zake. Alhamisi, imani duniani. Katika siku ya Ijumaa tutakuwa na kujifunza zaidi, na katika maswali ya kujadili, mwandishi anaandika maswali haya akiuliza katika swali la kwanza, yapi ni baadhi ya mahitaji ya haraka katika maeneo unayoishi yanayoweza kukupa wewe na kanisa lako fursa ya kufikia roho ambazo hazijui kweli tunazozijua? Swali la pili, angalia maneno ya Ellen G. White hapo juu kuhusiana na wale wa imani nyingine. Mungu ana vitu vya thamani katika makanisa yote, na si juu yetu kutoa shutuma nyingi kwa ulimwengu unadai kuwa wa kidini. Kwa maneno mengine, tunawezaje kuwaonesha watu makosa ya njia zao na wakati huo huo kutowadhalilisha watu kibinafsi? Swali la tatu, atakapokuja mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani? Luka Mtakatifu sura ya 18 na ile aya 8.
Yesu anamaanisha nini kwa swali hili la kidadisi lisilohitaji jibu? Kuna tofauti gani kati ya imani na kuamini? Kwa nini watu walio na imani sahihi wanaweza kukutwa bila imani Kristo anaporudi? Katika kisa cha ndani juma hili, mada itasema kuota ndoto sehemu ya kwanza. Tukiangazia sehemu ya ufafanuzi kwa mwalimu, mwandishi anaandika maneno haya sehemu ya muhtasari. Anasema, japokuwa Injili kulingana na Mathayo iliandikwa mahususi kwa ajili ya hadhira ya Kiyahudi, uwepo wa mataifa karibu na Yesu ni mada inayorudiwa mara kwa mara katika masimulizi yake, nyakati zingine kinyume na kujisalimisha kwa Waisraeli. Kwa mfano, ingawa mamajusi wanajimu wa Ajemi wanakuja kutoka mbali sana ili kutoa heshima kwa mfalme wa kweli wa Israeli, wakuu wa makuhani na waandishi wenye hekima wa Herode hawaoneshi jitihada yoyote ili kufanya hivyo. Imani ya akida wa Kirumi inasifiwa na Yesu kuwa kubwa kuliko ile ya wana wa Israeli. Mathayo Mtakatifu sura ya 8 na ile aya 10. Kikosi cha mauaji cha wa mataifa ndicho cha kwanza kukiri kuwa Yesu ni mwana wa Mungu baada ya kusulubishwa kwake, Mathayo Mtakatifu sura 27:54. Kwa njia hii ya pekee, Mathayo anakazia mambo matatu. Jambo la kwanza, mpango wa Mungu wa ukombozi wakati wote umehusisha mataifa yote duniani. Jambo la pili, watu wa mataifa hawakuwa watu wasiojali kazi ya Roho Mtakatifu. Na jambo la tatu, kuweka kando ubaguzi wa kikabila, kitamaduni na kidini wa kuwapenda na kuwatumikia wengine kama Kristo alivyofanya ni sharti la huduma yenye ufanisi ya tamaduni mbalimbali. Hivyo basi, mbali na kuwa mwito wa utume wa kimataifa, Injili ya Mathayo pia ni ujumbe wa upatanisho wa kikabila katika Kristo. Waandishi wengine wa Injili pia wanaangalia mwingiliano mashuhuri wa Yesu na mataifa. Alipanua huduma yake ya kuwafikia wengine katika eneo la mataifa la Wagerasi. Marko Mtakatifu sura ya 5 na ile aya ya kwanza. Alimponya mtumishi wa akida wa Kirumi, Luka Mtakatifu sura ya 7 aya ya kwanza hadi ya 10, na alitoa huduma katika mji wa Wasamaria, Yohana Mtakatifu sura ile ya 4. Mwingiliano wa Yesu na wageni ulidhihirisha kwamba ufalme wa Mungu ni kwa ajili ya mataifa yote, kwa Wayahudi na kwa mataifa pia. Yesu alionyesha kwa njia ya vitendo kwamba Mungu daima amekuwa akishughulika na kueneza upendo wake na msalaba kwa mataifa yote. Katika sehemu ya matumizi maishani, mwandishi anaandika mambo haya: tukijua kusudi la Mungu kwa kila kundi la watu ili kupata uzoefu wa wokovu wake, tunagundua kuwa tumeitwa kuuchukua utume wake. Kama vile Israeli kama taifa walivyoamriwa kuwa nuru kwa mataifa, sisi kama Wakristo au Israeli ya kiroho tumeamuriwa pia kuwa mabalozi wa Mungu kwa watu ambao bado hawajampokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wao. Mathayo Mtakatifu sura ile ya 28 aya 18 hadi 20. Waraka wa pili wa Paulo kwa Korintho sura ya 5 aya 20. Ni wazi kabisa kwamba wafuasi wa Yesu wanao wajibu wa kuwafikia wale ambao bado hawajafikiwa. Habari njema ni kwamba si lazima twende hadi miisho ya dunia ili kupata watu ambao hawajafikiwa. Kuna katika kila nyanja ya maisha watu ambao bado hawajaipokea Injili. Wanaweza kuwa majirani zetu wa karibu, wafanyakazi wenzetu, wanafunzi wenzetu, wateja wetu, wagonjwa wetu au wanafunzi wetu. Tunaweza kukutana nao kama wahamiaji, wakimbizi, wanafunzi wa kimataifa, wanadiplomasia au wafanyabiashara wa kimataifa. Licha ya malezi ya kijamii, kitamaduni na kidini ya watu ambao hawajafikiwa, tunakutana nao na kuwahudumia. Tunahitaji kukiri kwamba hatuwezi kuhudumia kundi lolote la watu kwa uzuri kabisa bila ya kuwekwa huru kwanza mbali na fikra potofu, upendeleo na ubaguzi dhidi yao. Hivyo basi tunahitaji kuomba kwamba Mungu atuokoe mbali na ubaguzi wowote ule. Mpendwa mfuatiliaji wa masomo haya Mwongozo wa Kujifunza Biblia, na kwa nukta hiyo ndio tunafikia tamati ya tafakari ya somo la 11 robo hii. Mwenyezi Mungu akubariki sana.